Asifiwe. Biblia inasema katika Yeremia 29:11. Yeremia 29. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Yeremia. Nenda sura ya 29. Mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, kuwapa tumaini siku zenu za baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuko pamoja. God is good. Biblia inasema ya Kiingereza, to give you hope and a future. Bwana Yesu apewe sifa. To give you hope and a future. Kuna kesho yako ambayo ipo ndani ya Mungu ambayo inahitaji kuwa credited. Your future needs credit. Bwana Yesu asifiwe. Your tomorrow needs a certain amount of credit. Na credits of the future are preparations of today. Kwa hiyo ili kesho yako iwe na hizo rasilimali, lazima leo yako iwekeze hizo rasilimali. Na moja ya rasilimali unazoweza kuziwekeza kwenye kesho ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. 45% ya maisha yako ya kesho yanategemea utoaji wako, jinsi unavyojitoa. 55%, Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Maisha yako ya kesho yanategemea jinsi unavyojitoa, jinsi unavyotoa sadaka, jinsi unavyojitoa wewe kwa watu, jinsi ambavyo wewe watu wanakuperceive. It matters in your future. How do people perceive you? How you really are, how God perceives you. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter how people perceive you, lakini perception ya Mungu kwako ina determine future yako. And one of the things you can credit your tomorrow is your today's prayer. How much prayer do you send tomorrow? Sisi tumekuwa watu ambao tuko tayari kuomba kwa ajili ya leo, tuko tayari kufunga kwa ajili ya tatizo linaloonekana usoni, lakini hatuko tayari kufunga na kuomba na kukaa mbele za Mungu kwa ajili ya kesho yetu. Ni watu wachache sana ambao wanakaaga katika maombi kwa ajili ya kesho yao, kumwambia Mungu, what does the future hold? Most of the time tunafunga na kuomba kwa sababu ya kile kinachoonekana. Na Biblia inasema kinachoonekana ni cha muda tu. Maana yake your future is more than what you see, more than what you perceive. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Naomba ni hapa tuko darasani jamani. Naomba nikuulize swali. Ukiwaondoa maadui wote mbele yako akabaki adui mmoja ambaye ni we mwenyewe, unamuondoaje? Kuna watu jamani hawasumbuliwi na mizimu, hawasumbuliwi na miungu, hawasumbuliwi na mapepo, wanayosumbuliwa ni yourself now. Umesha wa overcome wote wanaokusumbua. Your last enemy is yourself. Kama ukifikia hiyo hatua, how do you deal with yourself? If you are the enemy of yourself, Bwana Yesu asifiwe. Unakuwaje adui wa wewe mwenyewe? Mungu alikuamsha saa 8 kuomba, umeomba maombi yale saa 1 asubuhi. Saa 8 kuna mlango ni sawa, na saa 1 pia kuna mlango, lakini lango la saa 8 na saa 1 ni milango miwili tofauti. Lango la saa 8 limebeba majibu ya tofauti na lango la saa 1 asubuhi limebeba majibu ya tofauti. Mungu amekwambia funga siku 3, umeangalia umeshika kwanza tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Umesema hapana Mungu, kwa hiyo inayopitia saa hizi tayari mimi maisha yangu ni mfungo, unajua. Kwa hiyo ngoja niendelee tu kula kwa sababu ninapopita penyewe ni mfungo. Kwa hiyo umebaki wewe mwenyewe ndio adui yako. You are the only enemy left. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we are the only enemy left for ourselves. Mungu hana chochote kinachomzuia isipokuwa sasa hizi anashughulika na perception yako. Anashughulika na ufahamu wako. Anashughulika with the way you behave. Maybe the way you are cannot accommodate what you are praying for. Narudia. Nasema labda jinsi ulivyo hauwezi kuaccommodate kile ulichokiombea. Ndio maana Mungu anamalizia. And that time, nikwambie ukweli, that is the most painful time ya kusubiri majibu. Kusubiri majibu wakati Mungu anaandaa jibu na kusubiri jibu wakati Mungu ameshajibu alafu haujalipata, kinachouma zaidi ni kipindi ambacho umeshajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinauma zaidi kwa sababu God has already answered. Katika kipindi cha Waisraeli kilichowauma sana sio miaka 400 ya utumwa. Kilichowauma sana ni miaka 30 ya nyongeza. Miaka 30 ya nyongeza iliuma zaidi kwa sababu hata unabii ulikuwa unapiga kelele ndani yao.
Unabii ulikuwa unapiga kelele kwa sababu Ibrahim aliongea na Mungu kwamba watoto wako wataenda utumwani miaka 400. Lakini wakiangalia it has been 420. Kipindi hicho Biblia inasema walilia mpaka kilio chao kikafika mbinguni. Kilio chao kilifika mbinguni kwa sababu walilia with a heartfelt cry. Bwana Yesu asifiwe. Ni machozi walilia mpaka mwisho wao kwa sababu unabii ulikuwa umeshatimia. Unabii wa Mungu ukishatimia kwenye maisha yako, uchungu hautakuacha. Maumivu hayatakuacha kwa sababu Mungu anakuwa ameshakujibu na jibu linakuwa limeshaachiliwa in the realm of God. Kuna realm of God, kuna realm of angels, kuna realm of the Holy Spirit, afu kuna realm of humanity. Realm of humanity ni hapa tulipo. Yaani maana yake kuanzia anga la pili kushuka chini kitu chako kimeshaachiliwa. Kwa hiyo hakipo tena in the realm of God. Wengi wanajua kwamba kuna realm ya angels ambapo ukiwa exposed kwenye hiyo realm unawaona malaika. Realm of God ukiwepo huko you hear the message from God directly. And realm of humanity ndio hapo unaota, unaamka mpaka unakishika kitu. Kanisa, umewahi kuota unalia ukaamka unatoa machozi? Ile ndoto ni realm of humanity. Yaani kile unachokiota pale kiko halisi sana kama ambavyo umeona chozi kwenye jicho lako. That means kule ulipokuwepo sio realm of God, it is your realm. Yaani umemuota mtu anakufa mpaka umeanza kulia ndotoni, umekuja kwenye maisha ya kweli, umeamka na mafua, umejikuta una mafua katika maisha ya kawaida, umejikuta unaomboleza katika maisha ya kawaida, kwa sababu kile kitu kweli kimetokea kwenye ulimwengu wa roho, na kama hutakiombea kitatokea vile vile na utalia zaidi ulivyolia kule. That means it is a realm of humanity. Kwa hiyo jibu la mwanadamu Mungu akiliachilia, mwisho kabisa linakujaga kwenye realm inaitwa ya mwanadamu. Sometimes hatuamini kama Mariamu, ndio maana akasema, akamwambia iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa sababu nikiangalia kila hali ya kibinadamu inapinga hicho unachokiongea. Lakini kilichobaki pekee ni jibu la Mungu kama itawezekana, kwa sababu nimekuambia hali yangu, mimi ni bikira. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good all the times. Akamwambia ikawe kwangu kama ulivyosema. Sometimes unatakiwa ufike kwenye maombi umwambie Mungu ikawe kwangu kama ulivyosema. Kwa sababu labda umeomba kwa kila namna imefika mwisho, umwambie ikawe kwangu kama ulivyosema. That means you are pushing the answer kutoka kwenye realm of humanity kuja kwenye realm of the physical. Physical realm maana yake jibu lako litokee kwa nje. Ninaomba mtu akajibiwe wiki hii kwa jina la Yesu. Ninaomba mtu akapate jibu lake kwa jina la Yesu. Labda umekaa sana umeomba, lakini Mungu anataka ukajue mawazo yake kwako, kwamba anakuwazia mema na anakuwazia tumaini. Your future is broke. Sijui naongea na nani, lakini your future is broke. Kesho yako haina credit za kutosha kutokea, ndio maana unaiona haitokei. Sometimes Mungu anaipush kesho yako kwa maumivu makali na hata umia peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kufundisha hapa nikakwambia Yohana na Yakobo waliwahi kwenda mbele za Yesu wakamuomba, wakamwambia tunaomba tunywe kikombe chako, si ndio jamani? Wakamwambia tunaomba tunywe kikombe chako. Wao waliposikia kunywea kikombe cha Yesu, wenzako walikuwa wanawaza vyeo vya kisiasa. Yesu alisema kwamba amekuja kurudisha ufalme wa Mungu kwa wanadamu. Ataurudishaje? Ni kwa kumpindua Kaisari na kuwa yeye mfalme. Ndio watu walikuwa wanawaza hivyo. Ndio maana hata kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza alikuwa anaongea nao, anawaambia amefufuka, wakawa wanamuuliza ndio wakati huu utakao mnyang'anya Kaisari ufalme? Ndio utakao nyang'anya wale ambao wametushikilia? Akasema hiyo sio juu yenu, lakini mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao walimuomba kikombe ili wawe makamo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tunaomba tukae kulia na kushoto kwako kwenye ufalme wako. Akasema hiyo sio juu yangu kusema. Walipoongea yale maneno, maneno yale yalishikwa na ulimwengu wa roho, kweli walinywea kikombe chake. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo aliuawa, Yohana ndio alikuwa anakatwa mikono, Patmos mikono inaota tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa mmemuomba Mungu hekima na Mungu amewapa matatizo. Umeambia Mungu nifanye, unajua mtu mwenye hekima anakuwa tofauti. God give me wisdom and God gave you problems to solve, so that your wisdom can be derived inside those problems, ili uipate kuielewa hekima yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa nasoma vitabu vya watumishi waliotangulia wenye upako. Kuna watumishi walikaga chini wakamwambia Mungu, ninaomba uncommon mantle, nguvu za tofauti za kuangamiza mapepo. Mapepo wenyewe wanasikia kwenye ulimwengu wa roho, dogo kaomba nguvu za kutuangamiza.
I say visitation haziishi. Bwana Yesu asifiwe. Watakuvisit na kukuvisit, wataendelea kukutembelea kwa sababu umeomba uncommon mantle, uncommon grace. Tulifundishwa, kuna mtumishi anaitwa Smith Wigglesworth, alikuwa na nguvu kwenye shingo, akiongea pepo wanayeyuka, wanapotea. Kwa hiyo tukakaa chini, rakako rekeko rekashaka. Ukiumwa kichwa utaki panado. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu wa Smith Wigglesworth. Smith alikuwa akiumwa anachukua maji anayageuza panado, anayapiga, kichwa kinanyamaza. Na mimi nimeshika maji roko rikika, nimepiga, kichwa kimenyamaza. Sema Smith si ndio huyo hapa wa kizazi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa imefika wakati wa kuomba uncommon mantle. The moment I pray for uncommon mantle, demons started showing up. Mapepo wakaanza kujitokeza, wanakuja kwenye ndoto, wanatokea mpaka dirishani. Mimi nilikuwa naona nguvu za giza, naona mapepo mpaka kwenye dirisha, wanapita na kuingia na kutoka, wanapanga foleni kuja kupigana na mimi. Katika umri mdogo naona mapepo wanakuja kupigana na mimi. Why? I ask God for uncommon mantle. Kuya undo yale maombi. Kuna mtu hapa anasema, oh, mtumishi fundisha na namna ya kuundo. Hakuna kuundo. Ndio ulishaomba. Upo hapa uliomba hekima na sasa hizi una solve problems. Upo hapa uliomba kuwa counselor na sasa hizi you need to counsel yourself while you are crying. Kipindi hicho cho unalia, kipindi hicho cho unajifanyia counseling. Unajiambia fulani, haya nyamaza, nyamaza. Hakuna kukubembeleza. Unasimama, utainuka pale ulipo na utajibembeleza wewe. Na utatoka hapo na utasimama. Why? Because you are a counselor of nations. This is not over. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes it looks over because it's so ugly, but it's not over. Mpaka when it's over, it's over, but it's not over. I am here to tell someone your future is broke. Your future needs credit. Na credit ya kesho yako ndio haya machozi unalia leo. Mpo wengi humu mnaojibembeleza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kukaa hivi? Hiyo nakwambia ni wewe, mimi haijai kunitokea. Umewahi kukaa na simu ukawa unasubiri message isije? Unasubiria mtu akwambia you will be fine. No, tell yourself you will be fine. No one will tell you you will be fine. Why? Sometimes tuna nguvu za independence tunatakiwa kuwa nazo. Hebu angalia madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu ya kuwa independent tunatakiwa uwe nayo. Hakuna mtu atatokea kukwambia you will be fine. You have to be fine in Jesus' name. You have to be fine. You have to stand up and make yourself fine. Kuna watu Mungu amedesign furaha ndani ya moyo wenu, mnaweza kuifanya ikaongezeka ikapungua. Kuna wengine wanaombaga kama we hawana. Wewe una uwezo wa kuutune moyo wako ukawa na furaha. Una uwezo pia wa kuutune moyo wako ukawa na huzuni. Kwa hiyo mentality yako ndio inayoshusha huzuni kwenye moyo na mentality yako ndio inayoleta furaha. Ndio maana unachekaga chumbani, kuna muda unalia. Kuna muda unacheka, kuna muda unalia. Kuna muda unahuzunika, kuna muda unakuwa na furaha. Why? Umepewa capacity ya kuumba. Me, I'm telling you the truth. Sio kila kijana ana addiction. Kuna vijana wakishaanza kuangalia picha chafu kwenye simu mpaka waombewe watapike mapepo, watapike minyoo ndio wanapona. Kuna wewe ambaye unakuaga na uamuzi. Hiyo inamaanisha wewe ni elect. Elect maana yake chosen. Biblia inasema waliochaguliwa ni wengi, wateule ni wachache. Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Mteule ana nguvu ya maamuzi. Mteule anaweza akajiondolea addiction mwenyewe. Mteule anaweza akawa na addiction kweli, utaangalia vitu vibaya, lakini mwenyewe ukisema enough is enough, unaacha. Why? Kwa sababu wewe ni mteule. There is power in you. Shida unajiendekeza. Why I'm speaking this? Kwa sababu the only enemy left in front of you is you. That's what I see. The only enemy ambaye amebakia mbele yako ni wewe. And God is dealing with your mentality so that he can answer your prayers. Mungu anashughulika na ufahamu wako. It's time to tell yourself I am fine. Sema hilo neno I am fine. Sema kwa sauti, sema I am fine. Sema I will be fine. I am fine. I am not lonely. I am not condemned. Defeat and failure are things of the past. Bwana Yesu asifiwe. Defeat and failure are things of the past. Mungu amekusamehe na anakupenda. Roho Mtakatifu anachoniambia siku ile, ananiambia hubiri hilo andiko moja, Yeremia 29:11. Waambie watoto wangu macho yangu yanawatazama. Waambie watoto wangu na wajibu. Moments when you are crying alone, he's there. Moments when you are alone, kuna watu tumemwekea Mungu condition. Bwana Yesu asifiwe. Baba, umeshanijibu late sana. Umeshanijibu late sana. Ni wakati wa kunijibu mwanzoni, mwanzoni. Na Mungu anasema no my daughter. Ile somo kukujibu mwishoni halijaisha. Kwa hiyo na hicho ulichoomba sasa hizi nitakujibia tena mwishoni. Why I am preparing you? Ninautengeneza moyo wako. Moyo wako ukapate kujua kwamba mimi ni Mungu nayetenda wakati watu hawajui kutenda, hawajui kama nitatenda. And God is answering you through this sermon. Kuna mtu naongea naye?
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna ukubwa wa huduma tunamuomba Mungu, alafu Mungu akituangalia jinsi ya maandalizi yetu, kwanza mbinguni wanacheka. Umemuomba Mungu, umemwambia Baba, ninahitaji huduma ya mataifa kadhaa. Maandalizi yako kila ukikaa ukiomba, Baba kodi, Baba nguo, Baba kiatu, Baba hichi. Yaani maombi yako yana revolve hapa hivi. Baba, nakuja mbele. Labda kama umeolewa ndio kidogo labda mwenzako anakusumbua sumbua, unaanza kumshata, shata. Oh Baba, ninaomba atulize kichwa, kichwa, kichwa kipoe, kichwa kipoe. Mungu atakwambia it's okay my daughter, lakini your future needs credit. Hapo hujatuma credit kwenye kesho. Kweli utamkuta Mr. Kapoa. Kweli kama umeomba kagauni kwa ajili ya sikukuu utakapata, lakini hayo maombi ni hapa. Hapa reko shaka. Na watakatifu, maombi ya leo ni mengi. Maombi ya sasa hizi ni mengi kuliko ya kesho. Mimi nakwambia katika vijana 100 utakuta kijana nusu ama mmoja ndio anaombea kesho yake kwamba God, I want a future that is going to change lives. I want a future. Me, I'm telling you the truth. Future yako hata usipoiombea, kama Mungu ameiweka, ameiweka, na akitaka kukuandaa atakuandaa. Ndio maana wengi wenu ni wapweke sana, kwa sababu una future kubwa. Future yako, I am telling you the truth. Nenda kasome Biblia. Jesus was an introvert. Ambao mnamjua mtu anaitwa introvert, mtu wanasema mndani. Jesus was an introvert. Alikuwa anakaa kwao, alikuwa ametulia kwao, alikuwa akijiandaa miaka 30. Bado hapo tayari alishaombewa na watu waliopita, lakini bado he was praying. Alikuwa anaomba kwa ajili ya kesho yake. Na siku alipotokeza kwa watu for the first time, Biblia inasema akawa anasema imeandikwa. Shetani akiongea kitu anamjibu, anaambia imeandikwa. Maana yake alitumiaga muda kusoma. Alipokaa chini kusoma akawa anajua kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia Zaburi za Daudi, utakuja kugundua Daudi amemtabiri sana Yesu. Kwa hiyo Yesu ilibidi amsome sana Daudi alipokuja. God is good all the times. Acha kuiombea leo na kuonya, acha kuiombea leo. Tuko hapa ambao kitu kikiharibika, labda upo hapa unasoma ada unaitaka ya mwezi wa pili hapo. Hey. Kuna watu wanaiombea leo, ungeweka nguvu hiyo hiyo kwenye kesho, kuna sehemu ungevuka. Uko hapa rapa riko raka shiki raka, kodi inaisha, kodi inaisha, baba kodi, baba. Mungu akikuangalia anakuambia mwanangu, sawa, kodi inaisha, lakini our relationship is more than kodi. Our relationship is more than this and that and that. Mungu akakupe hiyo future kwa jina la Yesu. Mungu akakuatamie kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu akakusaidie unapoomba ukajue unachokiomba kina impact kiasi gani. Our prayers are the protocols of the gates of tomorrow. Maombi haya tunayoomba ndio protocol za kesho. Hebu kaa chini hata siku tatu, omba kwa ajili ya future yako. Hebu send credit to your future. There are people who are so busy with their future, na kuna watu unfortunately they are busy with their past. Hiyo ni hali mbaya kwa mtu aliyeokoka, kama mpaka leo una vidonda vya nyuma ambavyo bado vinakusumbua. That means in the physical upo hapa, lakini in the spirit you are in your past. You are trying to heal from a certain past. You are trying to correct a certain past. And God is telling you, move out of your past because I want to give you a great future. I am speaking to you. Move out of past. Move out of your presence. Your present. Kwa sababu your future cannot wait. Our future cannot wait. My future cannot wait. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kipindi ambapo ulikuwa unasema una muda, na muda, na muda, na muda. Saizi wewe mwenyewe ukiangalia unakuja kugundua hauna muda, mambo mengi yanakutegemea wewe. Ukitaka ujue kwamba hauna muda, mambo mengi sana yanakuwa yanakutegemea wewe. That is a clear indication kwamba your time is limited. So God wants you to stand. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuingia kuomba na maombi yetu tutaambia tu Mungu, I am sending credit to my future. Amina. I am sending credit to my future. Na kama kuna chochote ninachokifanya leo ambacho kitakuwa hindrance kwenye future yangu, kiondoe mapema. Nisikie, sisi ambao tunaitwa Gen Z, kizazi hichi tunaitwa Gen Z, sijui jina limetoka motoni, limetoka mbinguni, limetoka wapi, lakini silioni kama ni nzuri kwamba sisi ndio generation ya mwisho, Generation Z. Sisi tunaoitwa Gen Z tumeacha kuangalia kesho. Yaani mtu yuko tayari kufanya chochote ili afurahi sasa hizi, lakini asiwekeze kesho yake, asiweke credit kwenye kesho. Why? Kwa sababu we are a generation that is blinded in our tomorrow. Watu hawaifikiri kesho. Moja ya vitu vinavyotu blind ni spirit of death. Watu wengi wanakufa vijana. Kwa hiyo wanasema life is too short, kwamba eti we live once. We don't live once, we die once, but we live every day.
Unajua kuna maneno huko mtaani ukiangalia unajua yametengenezwa na shetani. Na wewe unaamini na wewe unaongea kwamba we live once. We don't live once. Wewe ulikuwa unaishi jana, umeishi leo, unaishi kesho, lakini kufa ndio mara hii. So we live every day and then we die once. Kwa hiyo kama we die once, nampenda mtumishi anaitwa TB Joshua, aliniambia kitu akasema, ishi kila siku kama ndio siku yako ya mwisho, kwa sababu siku moja utapatia. Na yeye ameishi hivyo na siku moja kapatia. Anasema live each day as if it was your last because one day you will be right. Siku ya jana ndio, siku ya leo labda kidogo umekuja ibadani. Siku ya jana ndio ingekuwa siku yako ya mwisho, uliishije? Bwana Yesu asifiwe. Uliishije? Siku ya juzi uliishije? Siku ya majuzi uliishije? Live each day as if it was your last because one day you will be right. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo tunapoenda kuingia katika kuomba.